Ukienda sehemu utajikuta kwamba sisi wa Afrika tumezoea kubargain. You must have bargaining power. Mtu atakwambia kwamba yeye ana shilingi 10,000, bidhaa yako unauza shilingi 15,000. Unawezaje kumtoa kwenye shilingi 10,000 aende kwenye shilingi 13,000 ili na wewe upate angalau faida ya shilingi 2,000 na yeye apate bidhaa yake? Win-win situation. That is the power of negotiation. Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia Country Director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Siku ya leo nataka nikuambie aina tano za ujuzi ambazo unatakiwa ujifunze kabla mwaka 2025 haujaisha. Hakikisha kwamba umejifunza hizi skills tano, 5 skills that you must learn in 2025. Kama kweli unataka mwaka wako uwe mzuri, mwaka wa 2025, 2025, kama unatamani mwaka wako uwe mzuri, uwe na breakthrough, uwe na mpenyo, uweze kufanikiwa kwenye maeneo mengi, kuna aina tano za ujuzi ambazo unatakiwa uwe nazo. Na najua watu wengine wamesoma, inawezekana umesoma, una taaluma, una kipaji, lakini that is not enough. Kuna aina tano ambazo ukijifunza aina hizi tano za ujuzi, ukaongeza na taaluma yako, ukaongeza na kipaji chako, my friend, unaenda kupiga hatua kubwa sana katika 2025. Aina ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa ujifunze ni sales skills. Moja ya vitu ambavyo tunafanya kila siku ni kuuza. Unauza kwa kuongea, kuna kitu unataka kuuza, umetengeneza kitabu, unataka kuuza kitabu, una product yako, una huduma yako. Sales is done every day. Lakini kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba if you don't sell, you will buy. Kwa hiyo usipouza, maana yake wewe utanunua, utakuwa mnunuzi wa vitu vya watu wengine. Lazima uwe muuzaji. Tafuta kitu ambacho unatakiwa ukiuza. Kuna rafiki yangu mmoja anasema kwamba maisha ni biashara, tafuta cha kuuza. Naitwa Lamek, Mr. Mindset. Maisha ni biashara, tafuta cha kuuza. On a daily basis, kila unapoamka lazima ujiulize, leo unaenda kuuza nini? Moja ya skills ambazo za muhimu sana ni kuuza. Jifunze namna ya kuuza bidhaa, jifunze namna ya kuuza huduma, lakini pia jifunze namna ya kuuza mawazo yako kwa watu wengine. Na tukizungumzia kuuza mawazo yako, tunaenda kwenye skill ya pili, aina ya pili ya ujuzi ambayo itakusaidia kuuza mawazo yako. Na aina ya pili ya ujuzi ni communication skills. Uwezo wa kuzungumza, uwezo wa kuwasilisha mawazo yako ambayo yapo kichwani uyawasilishe kwa watu wengine. Communication. Sasa ndani yake kuna public speaking, uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Ndani yake kuna written communication, kuna verbal communication, kuna non-verbal communication. Kwa hiyo hiyo yote ni umbrella moja au ni mwamvuli mmoja wa communication skills. Aina hii ya pili itakusaidia kwanza kupata ushawishi kwa watu, kwa sababu utakapoweza kuwasilisha mawazo yako kwa watu wengine watakuelewa and they will be ready to buy into your ideas. Hiyo ndo aina ya pili. Aina ya tatu ya ujuzi ambao unatakiwa ujifunze mapema sana 2025, negotiation skills. Uwezo wa kubargain na mtu mwingine, upate unachotaka na yeye apate anachokitaka, kila mmoja iwe win-win situation. Unajua tukienda kununua vitu, ukiachana na supermarket au maduka ambayo tayari yameandika label za prices, ukienda sehemu utajikuta kwamba sisi wa Afrika tumezoea kubargain. You must have bargaining power. Mtu atakwambia kwamba yeye ana shilingi 10,000, bidhaa yako unauza shilingi 15,000. Unawezaje kumtoa kwenye shilingi 10,000 aende kwenye shilingi 13,000 ili na wewe upate angalau faida ya shilingi 2,000 na yeye apate bidhaa yake? Win-win situation. That is the power of negotiation au the bargaining power. Hiyo ni skill ya tatu ambayo unatakiwa ujifunze. Skill ya nne ambayo ni ya muhimu sana In 2025 ni skill ya digital skills, uwezo wa kutumia mitandao ya kijamii, uwezo wa kutumia platforms mbalimbali, majukwaa mbalimbali ya kidijitali. Sasa hivi tuko kwenye karne ya 21 na kila kitu ambacho kinatumika kuna element moja au mbili ya technology, information, ICT. Kwa hiyo lazima ujifunze namna ya kutumia mitandao ya kijamii, namna ya kutumia sijui Facebook, social media hizo zote, lakini namna ya kutumia hata search engines kama ChatGPT, AI tools, hivyo vitu vyote lazima ujifunze, la sivyo utabaki, biashara yako itabaki analog wakati watu wengine wanaenda digital. Kwa hiyo hiyo ndo skill ya nne ambayo unatakiwa ujifunze ili uweze kufanya vizuri kwenye mwaka wa 2025. Na skill namba 5 ambayo hutakiwi kabisa kuikosa ni uwezo wa kuandika, kwa sababu kama unataka upewe hela nyingi, lazima ujifunze namna ya kuandika mawazo yako, namna ya kuyachora mawazo yako, ukayaweka kwenye maandishi, mtu akayasoma na aweze kukuelewa. Hela nyingi hazitolewi kwa maneno. Ndio maana kuna uwezo, kuna umuhimu wa kuandika proposal. Ukitaka fedha nyingi kutoka kwa watu, mitaji mikubwa, mtu atakwambia niandikie proposal, niandikie concept note. Hizo lugha lazima ujifunze. Tumezungumzia skills 5 ili mwaka 2025 uwe mzuri kwako. Kama unataka kujifunza zaidi kupitia channel yangu, nenda YouTube kwenye channel ya Roadtosuccesstz au click kwenye link ambayo itakuwepo kwenye description na utajifunza zaidi. Lakini kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.